Baadhi ya viongozi kutoka Narok Mashariki wametoa makataa ya wiki moja kwa serikali kuwakamata na kuwashtaki washukiwa wa mauaji ya kinyama ya wafanyabiashara wawili wa kike wiki moja iliyopita. Wakizungumza katika mazishi ya Eunice Ntida mwenye umri wa miaka 50 aliyeuawa kwa kudungwa kisu, viongozi hao wameapa kutatiza usafiri katika barabara kuu ya Narok-Ntulele-Suswa kushinikiza serikali kuwashika wahusika. Mwenyekiti wa baraza la wazee katika jamii ya Maasai, Kelelena Ole Nchoe, alikashifu tukio hilo na kuomba asasi husika kuchukua hatua mwafaka kukabiliana na utovu wa usalama.
Kwa hivyo naomba serikali washughulikie jambo hili na wale waliotenda jambo hili wapatikane ili wapate malipo yao. Na pia nataka kuambia jamii tuwe tukijiangalia basi, sababu mmeona kuwa hatujapata matukio kama haya katika sehemu zote za Umasaini. Wamaasai wanaogopa kifo yao huwa inatokea tu bila kukusudia.
Lazima pia tueleze taasisi zote za serikali kwamba tutafuata haki ya watu wetu, tutafuata hiyo, hatupembelezani hapo hapo, tutafuata. Tulikuwa tunasikia hapa machifu wakisema hakuna maandamano, hakuna kufunga barabara. Justice delayed will be justice denied. Sawa sawa. Hii haki isipochukuliwa kwa haraka, hiyo maandamano tutaenda na barabara tutafunga. Hiyo hakuna kupembelezana hapo.
Na mtazamaji, tunapo